Tanzania, kwa majina naitwa Tina Dalton Ngowi, ni CEO wa Biashara Zetu Event. Biashara Zetu Event ndio msimu wetu wa kwanza, lakini lengo na madhumuni au themes ya hii event ni kutukutanisha wafanyabiashara, wawe wakubwa, wadogo au wakati, lakini hata kama hauna biashara kabisa, unatakiwa ufike au uhudhurie kwenye hii Biashara Zetu Event ili ujifunze namna gani utapata wateja, namna gani utafanya biashara yako, namna gani utaconnect na wengine. Yes, this is our first season, yani huu ni msimu wetu wa kwanza Biashara Zetu Event 2025, kutoboa ni lazima. Kwa nini tumeweka slogan au kauli mbiu ya kutoboa ni lazima? Tunaamini kila mfanyabiashara awe mdogo, mkubwa, wakati akiwa na malengo au akiwa na focus na kile anachokifanya, kwa hiyo kufanikiwa au kutoboa ni lazima. Ndio maana wa slogan this year 2025 tumesema Biashara Zetu Event, kutoboa ni lazima. Lengo kubwa, kwa nini kila baada ya miezi 8 au kila baada ya miezi 10? Ili tupeane detail, tupeane feedback wafanyabiashara. Tukishakutana sasa sisi Biashara Zetu Event, maana si nikisema Biashara Zetu Event yani inasomeka kwamba mimi ndo owner, lakini owner sio mimi, owner ni wafanyabiashara. Mtu yoyote anayehusika na biashara ndiyo owner wa hii event. Kwa hiyo hakuna ubinafsi katika neno Biashara Zetu Event, yani sio event ya mtu mmoja, ni event ya wafanyabiashara wote, uwe mkubwa, wakati, wa chini, ambaye unatamani kufanya biashara, una mtaji lakini hujui ufanye nini. Event hii ni muhimu kuhudhuria. So kama hujafika mwaka huu ni lazima au ni muhimu, Mungu akikupa kibali, akikupa uhai mwakani, Mungu akipenda tutakutana tena, nitatangaza itakuwa lini, lakini itakuwa event ya kila baada ya miezi 10. Lengo tu peane feedback, maana tunapokusanyika wafanyabiashara tunaamini kwamba kuna feedback ambazo tunazipata, yani kwamba tumepata wateja hivi, tumepata changamoto hivi. Sio wateja tu, Biashara Zetu Event pia kuna zile changamoto challenge ambazo tunakutana nazo kwenye biashara. So ndo lengo kubwa ya hii event. Event ya leo imekutanisha wafanyabiashara wa Dodoma na mikoa ya jirani ya Dodoma, lakini wapo ambao walikuwepo Dar, wengine ni masponsa lakini walishindwa kufika hapa. So kutokana na sababu mbalimbali za kiratiba zao za kikazi, lakini tunaamini mwakani watafika. So ni event ambayo iko sehemu zote, sio Dodoma peke yake, sio Dar es Salaam peke yake, ni sehemu zote. As long as wewe ni mfanyabiashara au unatamani kufanya biashara, umemaliza form 4, umemaliza darasa 7, unatamani kufanya biashara, basi event inakuhusu kwa asilimia zote. Biashara ni watu, then pesa inafuata. So ukishakuwa na watu ni rahisi kufanikisha kitu ulichokianzisha au kitu ambacho unatamani kukianzisha. Pesa ndo inafuata. So watu wasivunjike moyo. Kama umekosa msimu huu utakutana na msimu wa kwanza. Ni Mungu tu atupe neema na kibali. Tukikutana msimu wa kwanza, jitahidi uhudhurie kwa namna yote, kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza. Unapokutana na mtu mwingine ambaye hujawahi kukutana naye kwenye maisha yako, kuna namna utabadilisha mawazo yako, utabadilisha akili yako.
Msukumo gani ambao uliweza kuupata kufanya event hii? Maana vitu viko vingi sana vya kuweza kuvifanya. Ukiwa wewe kama CIO, ni kipi ambacho kilichokuvutia ukaamua kuwaweka wafanyabiashara wenzako kwa ukaribu zaidi?
Kitu kikubwa ambacho kimenivutia ni mimi napenda step ya mwenzangu. Yaani napenda mwenzangu apate. Yaani mimi ni mtu ambaye naona, yani najisikiaga fahari kuwa daraja kwa mwingine, akifanikiwa mwingine, yani mimi naona kama ndo mimi nimefanikiwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wana struggle au tuna struggle. Kwa mfano mimi nilishai ku struggle, labda unamwomba mtu nipostie hichi, nifanyie hichi. So ukikutanisha watu unawasaidia watu ile kupostia nini nini, kwa sababu unaweza nikakwambia na kupostia alafu maybe nikaishiwa maybe salio au nikasahau. Kwa hiyo tukifanya ile Biashara Zetu even tukiconnect, ni rahisi kupata wateja wengi au kujifunza kwa wengi. Kwa hiyo msukumo wangu mkubwa ni wenzangu wapate, yani ni kitu ambacho ni kipawa Mungu aliniwekea kwamba natamani mwenzangu atoke pale alipo afike sehemu nyingine. So akifanikiwa zaidi yangu mimi, yani mimi najiona kwamba mimi ndo, yani najihisi mimi ndo nimefanikiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetoka ndani, yani sio kitu ambacho nimekiwaza tu, ni kitu ambacho tayari kipo ndani yangu. Yani ni maono ambayo niliyawaza miaka mingi, so nafikiri this is the right time kuyaleta kwa watu. Kuna wanasemaga hivi, kuna unaweza ukawa mtunzi mzuri wa mashairi lakini usiwe mwimbaji mzuri. So mimi ni mtunzi wa mashairi lakini sina huo uimbaji. So nimeona kwa haraka haraka nikifanya kitu kama hichi naweza nikawa mwimbaji na mtunza mashairi mzuri kupitia biashara.
Event hii imeweza kufanyika kwa hapa Dodoma. Vipi event ambayo inayokuja kwa baadaye, mtakuwa mko kwenye mkoa tofauti au zote event kwa kila baada ya miezi uliyoisema itakuwa inafanyika hapa hapa Dodoma?
Yes, Biashara Zetu Event itakuwa inafanyika hapa hapa Dodoma kwa sababu Ma event mengi kuhusu biashara sana sana huwa yanafanyika, tumezoea mkoa labda wa Dar es Salaam kwa sababu una high population of people, kuna watu wengi. So nimefanya Dodoma kwa sababu ni Dodoma ni mkoa au ni mji ambao unakuwa, tunakuwa watu wa Dodoma. Kwa hiyo kuna watu ambao wanategemea kwamba mtu fulani wa Dar ndo anaweza akanipostia biashara yangu nikajulikana, lakini kumbe kuna watu humu Dodoma tupo, hatuwezi kuposti, hatujulikani, lakini tunaweza kufanya vitu vya kuconnect watu wakajulikana kama hivi bila kumpa mtu akupostie. So nadhani kwa maono haya naona nitafanya kwa mkoa wa Dodoma, maybe baadaye Mungu akitupa tena neema, labda baada ya miaka 10 ndo naweza nikawaza kutoka nje ya Dodoma, lakini for this time nimestiki kwa mkoa wa Dodoma kwa sababu ndo nimeona Dodoma tufanye hivi.
Kwa majina naitwa MC Devoted na leo hapa tulikuwa na hafla kubwa kabisa ya wafanyabiashara jijini Dodoma. Hakika nitoe pongezi kwa CEO wa group la biashara zetu, Christina, umeweza sana mdogo wangu. Sio tu kwamba hafla hii ilikuwa ya wafanyabiashara wakubwa, bali na wadogo pia. Nimejifunza mengi, nimekutana na wengi na nimeconnect vya kutosha.
Ukiwa kama MC, ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kupitia event hii hapa?
Kubwa ambalo nimejifunza kama mshereheshaji, matukio mengi sio ya wale wafanyabiashara wadogo ambao ndo wanachipukia, lakini kupitia hafla hii nimekutana na wafanyabiashara wadogo kabisa. Muuza vyombo yule wa chini nimemwona leo, mtu ambaye anapika sambusa alikuwepo hapa, lakini pia wale wakubwa wanaofanya biashara vizuri ndani ya jiji la Dodoma pia walikuwepo. Hakika nimeona mchanganyiko wa wafanyabiashara mbalimbali na tumeweza kuconnect.
Walikuwa wanatamani sana kuja watu wengi na kuna wengine pia wameweza kujivuta hawajaweza kufika katika event hii. Wewe unawaambiaje ambao wamekaa majumbani hawakuweza kupata maneno mazuri kutoka hapa yaliyokuwa yakifanyika hapa?
Hakika sio kwamba tu wamekosa, lakini pia ni washauri. Wakati mwingine biashara zetu event ikitangazwa, ni kuombe wewe muuza vitumbua, ni kuombe wewe muuza mapela au machungwa, toka njoo, kutana na wafanyabiashara wenzako, utajifunza tofauti na kile unachokijua. Maarifa ni mtaji. Naamini sana katika nguvu iliyoko katika maarifa. Tunapokutana tunajifunza, tunapata maarifa na pia tunapata connection. Tunatanua wigo wa biashara zetu na kwa pamoja tunatoboa.
Lengo na madhumuni ni nini haswa?
Lengo na madhumuni ni kuendelea kukuza biashara tulizonazo. Siwezi kubaki nauza vitumbua vitatu mwezi mzima, lazima nitoke nipate mbinu ya kuniwezesha kukua zaidi. Kwa hiyo lengo ni hilo, kutanua wigo wa biashara zetu na kujifunza.
Unawaambiaje Watanzania wanaokutazama sasa hivi?
Kikubwa katika biashara zozote tunazozifanya, cha kwanza tumtangulize Mungu, cha pili jenga wigo wa watu ulionao, unavyotoka unaongeza wigo wa watu. Cha tatu tuendelee kujifunza, kuwa wapya na kuendelea kupambana, tusikate tamaa.
Tukiwa tunaelekea katika swala la uchaguzi, wewe unaliongeleaje ukiwa kama mwanamke ambao ni mpambanaji pia?
Kwanza kabisa nimeshajiandikisha, Oktoba tunatiki.
Kwa majina naitwa Hafizi Hamidu Karipeni. Mimi ni kiongozi wa Dream Chaza Cocktail and Mocktail Service. Of course leo tulikuwa hapa and tumesave hapa pia, ukiacha kusave tulikuwepo hapa and then tumeona nini kilichokuwa kinaendelea. So kitu kikubwa ambacho nimejifunza and labda tuseme ni kitu ambacho nimekichukua na kubwa ni uthubutu. Uthubutu. Shida kubwa iliyokuwepo kwa vijana sisi, uthubutu tu. Tunawaza ni vipi naweza nikaanza, nikianza kidogo, je, itakuwa? Lakini leo tumeona zipo event kubwa ambazo zinaendeshwa kuhusu wafanyabiashara, zipo kubwa kubwa za mabilioni na mamilioni, lakini bado biashara zetu event owner wake akaona kwa nini ni give up, kwa nini nishindwe, so I have to go, na ameenda. So kitu ambacho nashukuru leo nimekipata ni uthubutu.
Kuna vijana wengi ambao wanapenda kuwa kama wewe na wako pia mtaani, unawashauri nini?
Katika kitu ninachowashauri mimi labda ni kutamani kufikia ndoto zao. Kila kitu ni kujenga ndoto kwanza. Labda tatizo kubwa la vijana ni kutokujenga ndoto. Ukishajenga ndoto huwezi ukasema ukae nyuma nyuma tu, ila ukijenga ndoto uta move forward na utazipambania ndoto zako. So kikubwa tu waamke na wajue nini wanataka kwenye maisha. Huwezi kwenda kwenye maisha na huwezi kuishi kama hujui nini unataka. So ukifikiria nini unataka, ukifikiria wapi unataka uwe, utanyanyuka.
Unawaambiaje vijana ambao wanapenda kukaa Kijiweni sasa wazidi kunyanyuka, wewe kama kijana?
Wachangamke kwa sababu muda ubaki nyuma, muda unaenda mbele, and then leo unakaa kijiweni una majukumu, itafika wakati hata kama utakuwa na majukumu, wewe mwenyewe pia utakuwa unahitaji kujihudumia, so itakuwa ni jukumu lako. Kwa hiyo kama utabaki tu kijiweni utaweza kuishi.
Jina naitwa Timothy Albert Mkomba almaarufu Timaru Pro. Natokea kwenye kampuni ya Tayana_Pics ambao we dealing with this, sisi ni cinematographer, tuna deal na picha mnato, videos, documentary na matangazo pia. Kazi zetu ziko vizuri and very standard. Mimi ni mmoja wa washiriki katika hii biashara event. Ni kitu kizuri sana, nimependa. Sister alipoanzisha hiki kitu nimependa, manake imetupa fursa kutuinua sisi wafanyabiashara. Tunakutana wafanyabiashara tofauti na tunapata idea tofauti tofauti ili tuzidi kukua kwenye biashara zetu tunazozifanya kila siku. Kwa wafanya biashara wadogo wale walio miss this event kwa leo, next time please, yani wakisikia hiki kitu wakimbilie, kwa sababu kitawainua, kitawatoa pale walipo. Most of the people, wafanya biashara wadogo they are scared to move kutoka kwenye hatua ambao sehemu walipo kwenda sehemu ambao haijui, lakini wakija kwenye wakishiriki kitu kama hiki, I'm telling you there is a lot of ideas na watapata ile confidence ku move from the place ambao wapo kwenda kwenye hatua nyingine.